Waswahili husema siku njema huonekana asubuhi. Mimi nakataa, kwani hata siku mbaya huweza kuanza vizuri wakati wa asubuhi, lakini mambo yakabadilika kadiri dakika zinavyosogea. Hakuna mfano mzuri wa hili kama siku ya Septemba 11, siku isiyosahaulika huko nchini Marekani na ulimwenguni kote, siku ambayo ilianza vizuri lakini ikamalizika kwa msiba mkubwa. Licha ya kwamba sote tunafahamu nini kiliwapata Marekani, lakini ni wachache tunafahamu juu ya uwepo wa ndege ambayo haikufanikiwa kulipua shabaha yake. Ndege hii ilianguka pembeni ya mji, lakini kuna fununu kwamba majeshi ya anga ya Marekani waliitungua ikiwa na abiria ndani ili kuokoa madhara zaidi. Hili ni tukio lisilozungumzwa sana kutokana na ukakasi wake, kwani wapo waliokuwa na ndugu zao katika ndege hiyo. Hivyo wazo la kwamba serikali ya nchi yao iliitungua ndege ambayo ina raia wake linawaumiza baadhi ya watu. Katika simulizi ya leo nitakuletea kisa kuhusu ndege hii iliyofahamika kama Flight 93, yani ndege namba 93. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Watu wengi tukisikia Septemba 11 tunapata picha za majengo ya World Trade Center yaliyoko jijini New York nchini Marekani yakilipuliwa. Lakini siku hiyo magaidi walipanga mashambulizi katika maeneo manne muhimu ya kihistoria nchini Marekani. Maeneo mengine ikiwa ni jengo la bunge, Pentagon au ikulu ya Marekani yenyewe, yaani White House. Hivyo ili kufanikisha hili, magaidi waliteka ndege nne kutoka maeneo tofauti nchini Marekani na ndege tatu zilifanikiwa kulipua maeneo waliyoyapanga, lakini kulikuwa na ndege moja tu imebaki kukamilisha kazi, na ndege hii ilitakiwa kulipua White House au jengo la bunge, na ndege hii ndio inaitwa Flight 93. Kama nilivyokueleza kuwa siku hiyo nchi iliamka salama kabisa kama ilivyo siku zingine njema, kiasi kwamba rais wa nchi hiyo wakati huo Bwana George W. Bush alikuwa zake katika shule ya watoto akicheza na kuwahamasisha watoto. Akiwa mbele ya watoto katika shule hiyo, wanausalama wakamfata na kumnong'oneza, wakamwambia, "Mzee, kuna mashambulizi yametokea, nchi inashambuliwa, tunatakiwa tuondoke haraka." Bush aliganda kwa sekunde kadhaa asijue nini cha kusema. Alikuwa mbele ya watoto ambao tukio la kukaa na rais wa nchi ni la kihistoria katika maisha yao. Je, aondoke akionyesha hofu usoni? Hilo ndo jambo anataka watoto wakumbuke maisha yao yote. Rais Bush kwa ukakamavu mkubwa aliganda kwa sekunde kadhaa huku akizuia hisia zake kuonyesha usoni, kisha akaongea na watoto kana kwamba hakuna jambo linaendelea, na akawaaga kwa upendo kana kwamba ratiba yake imeisha. Lakini mbele yake kulikuwa na majukumu mazito, na nchi ambaye yeye ndiye raia namba moja ilikuwa katika mashambulizi. Haikuwezekana tena Bush kwenda White House kwani haikuwa salama tena. Ilibidi apelekwe sehemu ambayo ni salama zaidi, angani. Lakini wakiwa wanaenda kwenye Air Force One ambazo ndio ndege za rais wa Marekani, wakapewa taarifa za siri kuwa huenda kuna bomu kwenye ndege hizo. Wataalamu wa milipuko wakawahi mara moja na kukagua. Baada ya kujua kila kitu kipo salama, rais wa Marekani na jopo lake wakapelekwa angani pamoja na jeti mbili za kivita zikiwasindikiza kuhakikisha hakuna kombora linawafikia. Upande wa pili, taifa lilikuwa kwenye huzuni, lakini kuna shambulio moja ambalo lingefanikiwa lingeongeza msiba zaidi. Ni ndege ya Flight 93. Ndege hii ilianza safari wapi na kwa nini ilifeli? Yote haya nimekuandalia. Ndege ya abiria United Airlines Flight 93 ilipangwa kuruka saa 2 asubuhi kutoka uwanja wa kimataifa wa Newark Liberty kuelekea San Francisco, lakini ndege hiyo ilichelewa kwa dakika 42 kutokana na msongamano wa ndege nyingine zinazotua na kuruka katika uwanja huo. Wakati huo huo, katika viwanja vingine vya ndege, ndege zingine tatu ambayo ni American Airlines Flight number 11, United Airlines Flight number 175, American Airlines Flight number 77 nazo zilikuwa kwenye harakati za kuondoka. Hakuna aliyejua kuwa ndege hizo nne zote zilikuwa na magaidi kutoka Al-Qaeda. Ilipofika majira ya saa 2 dakika 42 asubuhi, ndege ya United Airlines Flight number 93 aina ya Boeing 757-222 ilipaa kutoka uwanja wa Newark, New Jersey ikiwa imebeba watu 44 wakiwemo abiria 37, marubani wawili, wafanyakazi wa ndani wa ndege wanne na magaidi wanne waliokuwa na mpango wa utekaji. Safari hiyo ingechukua takribani masaa 6 kuelekea San Francisco, California. Kwenye usukani wa ndege hiyo Alikuwepo rubani mzoefu aitwaye Captain Jason Dahl aliyekuwa na uzoefu wa masaa 7,000 ya kuruka na ndege angani, akisaidiana na first officer aliyeitwa Leroy Homer Jr. Kijana huyu alikuwa mtulivu, mwenye historia ya kipekee katika jeshi la anga. Wote walikuwa wameshuhudia safari nyingi sana pamoja, lakini hawakujua hiyo ingekuwa safari ya kipekee na ya mwisho katika kazi yao. Wakati Flight 93 ikiendelea na safari yake katika anga la Pennsylvania, hali chini ya ardhini tayari ilikuwa imebadilika kabisa. Dakika chache baada ya Flight 93 kupaa, ndege nyingine tatu zilizokuwa sehemu ya mpango wa mashambulizi zilikuwa tayari zimeshikwa na magaidi. Majira ya saa 2 dakika 46 asubuhi, American Airlines Flight namba 11 iligonga ghorofa ya 93 ya jengo la kaskazini la World Trade Center jijini New York. Moto mkubwa ulilipuka juu ya jengo hilo refu na haraka habari zikaanza kusambaa. Awali watu wengi walidhani ilikuwa ni ajali. Walidhani kuwa rubani huenda amepoteza mwelekeo, lakini dakika 17 baadaye kila kitu kilibadilika kabisa. Majira ya saa 3 dakika 3 asubuhi, ndege ya pili ya United Airlines Flight namba 175 iligonga jengo la kusini la World Trade Center kwa kasi ya ajabu, na mlipuko mkubwa ukaonekana kwa maelfu ya watu waliokuwa wakitazama moja kwa moja kupitia televisheni. Mpaka hapo ilikuwa wazi kwamba si ajali, bali Marekani ilikuwa inashambuliwa. Dakika chache baadaye, yaani saa 3 dakika 37 asubuhi, ndege ya tatu itoe American Airlines Flight namba 77 nayo iligonga makao makuu ya jeshi la Marekani, Pentagon, iliyoko Virginia. Kwa kifupi, mpango wa magaidi ulikuwa unaenda vizuri kabisa. Ilikuwa imebakia ndege moja tu na si nyingine bali ni flight namba 93 au flight namba 93. Ndani ya ndege hiyo hali ilikuwa bado kawaida, hakukuwa na tahadhari yoyote iliyotokea. Lakini baada ya muda, baadhi ya abiria, hasa waliokuwa na simu za mkononi au waliojua kutumia simu za ndege, yani earphones, walianza kupata habari zisizo za kawaida. Waliwapigia wapendwa wao na wakaanza kusikia mambo ya ajabu kwamba kuna mashambulizi ya kigaidi yanaendelea nchini Marekani kwa kutumia ndege za abiria. Hofu ikaanza kujitokeza kimya kimya. Maswali waliokuwa wanajiuliza watu moyoni: nini maana ya haya? Na je, sisi tuko salama? Je, flight namba 93 ni sehemu ya mpango huo huo? Hakuna aliyekuwa na jibu, lakini huo ndio ukweli. Walikuwa hatarini na baadhi ya abiria hawakuwa watu wa kawaida, bali ni magaidi. Magaidi waliokuwa katika ndege hii ambao walikuwa kimya kwa safari nzima, nao walikuwa wakijua kinachoendelea. Walikuwa wakisubiri muda wao tu. Wao walijua ndege zingine tatu zilikuwa zishakamilisha kazi. Sasa ilikuwa ni zamu ya flight namba 93 ambayo ilikusudiwa kwenda kushambuliwa jengo lingine muhimu huko Washington DC. Wengi wanaamini jengo lililokusudiwa huenda ni ikulu ya Marekani, yani White House, au bunge la Marekani, Capitol Hill. Matukio haya ya mashambulizi yalihusisha magaidi 19 na magaidi hao wote 19 waligawanyika kwenye ndege nne. Kila kundi lilikuwa na kiongozi wake ambaye alijua kuendesha ndege, ambaye alipewa mafunzo, na kuna wengine walipewa mafunzo ya mbinu za usafiri wa anga pamoja na mashambulizi ya kupigana. Walifuatilia ratiba za ndege na walikuwa na mawasiliano ya ndani kupitia simu kabla ya mashambulizi kutokea. Magaidi hawa walihakikisha kuwa mashambulizi yote yanatokea kwa muda mfupi unaokaribiana ili kuleta mshtuko wa kitaifa na kuzuia uwezo wa serikali ya Marekani na majeshi yake kuweza kujibu mashambulizi kwa haraka. Kama nilivyokueleza kuwa mpango ungeenda vizuri kabisa, lakini kulikuwa na shida moja. Flight namba 93 ilikuwa imechelewa kuruka. Iliondoka saa 2 dakika 42 badala ya saa 2 kamili, hivyo ilikuwa nyuma ya wakati. Jambo hilo liliwafanya watekaji wake kuchelewa kuanza shambulizi lao, na kutokana na kuchelewa huko, abiria wa ndege hii waliweza kujua yale yanayoendelea ardhini. Wakati muda ukielekea saa 3 dakika 28 asubuhi, ndani ya flight namba 93 hali ilianza kubadilika ghafla. Wakati huo ndege ilikuwa imepita Ohio na kuingia katika anga la Pennsylvania. Kelele zisizo za kawaida zilianza kusikika, vilio, makelele na sauti za mapambano zilitawala ndani ya chumba cha marubani. Ilikuwa ni ishara kwamba kuna utekaji unaendelea. Kwa mujibu wa rekodi za sauti zilizorekodiwa kutoka chumba cha marubani kupitia kifaa kinachoitwa Cockpit Voice Recorder, rubani Captain Jason Dahl Na msaidizi wake First Officer Leroy walishambuliwa ghafla na watekaji. Wanaaminika aidha kuuawa au waliondolewa kwa nguvu kwenye usukani wa ndege hiyo. Kisha mmoja wa magaidi hayo mwenye ujuzi wa kuendesha ndege aitwaye Ziad Jarrah akachukua usukani wa ndege hiyo. Wakati hayo yakitokea katika chumba cha marubani, sehemu ya abiria, hali ilikuwa ya mshtuko mkubwa. Baadhi ya abiria walijeruhiwa. Magaidi wawili walikuwa na visu na kifaa kilichoaminika kuwa ni bomu, waliwatisha na kuwaweka chini ya udhibiti. Mpango wao ulidumu kwa muda mfupi tu, kwani abiria hao walijua hata kama wakitulia haimaanishi watatoka salama, hivyo ni bora wafanye jambo la kishujaa, na si jingine bali ni kupambana na maadui yao. Ndani ya dakika chache tu, abiria walipanga jinsi ya kuvamia sehemu ya marubani, lakini kwanza ilibidi wawashambulie magaidi hawa wawili waliowaweka chini ya ulinzi. Baada ya kufanikiwa, harakati zilikuwa ni kwenda katika chumba cha marubani. Wakati abiria wakihangaika kufungua mlango wa marubani, Ziad Jarrah aliyekuwa akirusha ndege hiyo alianza kuelekeza ndege hiyo moja kwa moja kuelekea Washington DC. Lengo lake lilikuwa ni kuilenga White House au Capitol Hill, majengo ambayo ni alama ya Marekani. Lakini kabla hajafika, kilichofuata ni mapambano ndani ya ndege. Kwa mujibu wa rekodi kutoka chumba cha marubani, abiria walifanikiwa kuvunja mlango wa chumba hicho na wakaanza kumkabili Jarrah. Vilio, kelele na sauti za watu wakipambana zilisikika. Dakika za mwisho zilikuwa za vurugu na sauti ya mtu ikasikika ikisema, "Inua ndege, inua ndege," lakini haikusaidia. Majira ya saa 4 na dakika 3 asubuhi, flight number 93 ilianguka kwa nguvu kwenye uwanja wa wazi karibu na mji mdogo uitao Shanksville. Moto mkubwa ulilipuka, vipande vya ndege vikatapakaa umbali wa mita 1500. Kwa bahati mbaya, hakuna hata mtu mmoja aliyepona. Pamoja na ushahidi huo wa sauti kwamba abiria walipambana na magaidi na ndege ikaangushwa kimakusudi, bado mjadala mkali uliibuka ndani ya Marekani na dunia nzima. Watu walihoji, je, kuna ukweli katika hili? Kulikuwa na nadharia kwamba jeshi la anga la Marekani lilihusika. Baadhi ya watu waliamini kuwa ndege hiyo ilitunguliwa na kombora la jeshi la Marekani na wakidai kwamba kulikuwa na vitu vilivyotilia shaka. Kwa mfano, mabaki ya ndege hiyo yalipatikana umbali mrefu sana, kuashiria kwamba ndege ilitunguliwa ikiwa hewani. Hofu ya pili ni kwamba hakukuwa na vipande vikubwa vya mwili wa ndege kama ambavyo inavyokuwa ndege zinapoanguka, bali ndege hiyo ilipasuka vipande vipande. Lakini serikali ya Marekani ilikana vikali madai hayo, ikasema hakuna kombora lililorushwa. Badala yake walisema ni kasi ya ndege na namna ilivyogonga ardhi kwa nguvu ilisababisha mabaki hayo kutawanyika. Ripoti rasmi iliyofahamika kama September 11 Commission Report ilisema wazi kuwa abiria wa flight namba 93 walipambana, wakavunja mlango wa cockpit na walikuwa wakijaribu kurejesha udhibiti wa ndege hiyo. Gaidi aliyekuwa kwenye usukani Ziad Jarrah aliona kwamba hawezi tena kufanikisha shambulio lake, hivyo akaona ni bora iangushe ndege hiyo kimakusudi. Uamuzi huo ulioangamiza wote waliokuwa ndani, lakini uliokoa maisha ya wengi ambao wangepoteza uhai endapo ndege hiyo ingeenda White House au katika jengo la bunge. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.